Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Binti kwa muda wa miaka 5 alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Yalikuwa anamsumbua na alikuwa akiumwa mara kwa mara.
Alikuwa anashindwa kufanya nini?
Yeye anasema kwamba tumbo lilikuwa linamsumbua mara kwa mara na walikuwa anapelekwa tu kwa waganga.
Mapepo. Baada ya kuja hapa nini kimetokea?
Mara baada ya kufika hapa siku ya leo, anasema akasikia tu maumivu ya tumbo amempata, na mara baada hapo akawa amepewa maji ya upako. Mara baada ya kupewa maji yale ya upako alitapika irizi, Alitapika irizi pamoja na kufuli pamoja na nyama.
Ametapika irizi. Rudia tena, kuna watu hawajasikia.
Binti kwa muda wa miaka 5 alikuwa anasumbuliwa na mapepo.
Aha.
Na anasema wazazi wake wanasema kwamba
Tunaweza tukamuona hapo akitapika, maana wengine wanaweza asijue kilichotokea.
Ndio hapo alikuwa Ndio.
Video imechukuliwa.
We have a video while she was vomiting.
Akitapika. Nini kimetokea?
Mara baada ya kufika mahali hapa anasema tumbo lilimsumbua na akawa amepewa maji ya upako.
Lilimsumbua tumbo, alikuwa na mapepo, tumbo likaanza kuuma.
Mara baada ya kufika hapa. Ndio. Ndio, tumbo likaanza kuuma.
Wakampa maji ya upako.
Wakampa maji ya upako.
Ndio.
Mara baada ya kupewa maji yale ya upako alitapika kufuli, alitapika irizi pamoja na nyama.
Kufuli, irizi Pigia Yesu makofi. Inua mikono juu, piga makofi kwa Yesu. Anachotenda Mungu hakuna mwanadamu anaweza akatenda.
What God does, no man can do.
Unaweza ukaona irizi.
You might see that
Watu ni makatili duniani.
people are very cruel in this world.
Wanaweka ndani ya mtu mwenzao.
They place something like this in somebody's body.
Kufuli, Hirizi.
A lock, charm.
Unaweza ukaona pale kuna nyama,
You can see there. There is a flesh.
kuna kufuli, kuna irizi.
There is a lock. There is a charm.
Sikiliza,
Listen.
shetani hawezi kuja mwenyewe na mikono yake akaweka.
Devil cannot come with his hands and bless it.
Shetani anatumia wachawi kufunga watu wengine,
Devil uses witches to bind people, other people.
na Mungu anatumia watumishi wake kufungua maisha ya watu wengine.
And God is using his servant to deliver his people.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mlete hapa juu. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Sikiliza, hivi nilivyosimama hapa, kuna watu unafunguliwa.
Listen. As I stand here, there are people who are delivered.
Kuna vitu vilivyofanyika juu yako vimeshaharibiwa, na wengine vinaendelea kuharibika.
There are things that were done upon you, they are destroyed. And others that system is keep on.
Huyu ni yule ambaye ameonekana akitapika.
This one was seen to vomit while vomiting.
Kuna watu bado hawajaonekana, lakini vitu vimeshafanyika.
But there are others we don't see them, but things have already done.
Mwambie jirani yako, na wewe umeshafunguliwa
Tell your neighbor, you too, you are delivered.
kwa jina. Kufuli liko pale, nyama,
A lock is there, a flesh meat,
irizi na mafundo karibu mangapi?
a charm with not.
Hamjahesabu. Nani amekuja naye? Wewe nani yake? Babake mdogo. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Huyu mtoto alikuwa anasumbuliwa na mapepo chini ya miaka 5.
Mmetokea wapi?
Metokea Pugu.
Pugu. Wakati anatapika mlikuwepo?
Mimi wao walitangulia kuja huku, mimi nikachelewa. Nilipofika wakaniambia baba mdogo, nasikia tumbo linavuruga. Nikamwambia sawa, ngoja nikachukue maji ya upako na mafuta nimenunua nikuletee.
Ukampa? Aha.
Nikampa. Nikamwambia kama kuna kitu cha giza kiko ndani ya mwili huu, leo tumetoka nyumbani kuja kuvuka na chetu, na leo maradhi tutayaacha hapa.
Ndio.
Na yatapatikana chini ya madhabahu ya Mwamposa.
Nini kimetokea? Akaanza kutapika ukiwa hapo hapo.
Ndio vikaanza kutoka vitu vile pale.
Ndio huyo hapo. Wakati anatapika mli ulikuwepo?
Tulikuwepo.
Huyo ni nani yako? Wewe nani?
Mamake mdogo.
Ulikuwepo akitapika?
Nilikuwepo hapo, nilikuwa nimemshikilia.
Nani amemfungua? Nani amemfungua?
Yesu.
Pigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kufuli, hilo kufuli limefungwa, limefunguliwa?
Hello.
Limefungwa.
Limefungwa.
Ndio.
Kama kuna vitu walifunga kinyume chako, kufuli lolote, leo linafunguka, linang'oka na kutoka
If there are things that they look against you, today they are open. Today they are uprooted.
kwa jina. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Hakika Mungu yupo, hakika Mungu yupo, hakika Mungu yupo, anatenda maajabu.